Kwa hiyo ni hayo ambayo nimekuwa nikitaka kuyasema, na nimekaa muda mrefu kama nilivyosema kwamba na imani kwamba kuna wako wengi sana ambao wako kwenye hiyo shell, wanaogopa kutoka out there na kujitangaza kwa umma kwamba maybe wamechoka na kitu fulani ama wanataka kitu fulani, kwa sababu tumekuwa tukiwekwa kwenye hiyo nini situation na huo ni kama mazoea ambayo yamekuwa yako kati yetu. Mimi nasema this has got to end. Na hakuna watu ambao wanaweza kaiendesha hii bali ni sisi wenyewe. We are the people. And kwa kutumia power yetu basi tunaweza tukapata ile democracy ambayo tunaitaka as people. So ndugu zangu, from now on mimi sio tena mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mwanachama wa CHADEMA. Nadhani in the near future nitaweza kuchukua kadi zangu. Kwa leo nataka nirudishe.
No, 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 this is my card.
Kwa leo, kwa hiyo wewe unataka kuendelea kuwa na kadi chako?
No, no, no. Listen, hizi tunataka hiyo
Kwa hiyo
hii hiyo yako umelipia mpaka 2016, mi 2018.
hii ni ya kwangu.
Unajua tulikuwa wanachama hai really.
Basi ngoja mama sijamaliza. So this is my card.
Weke hivi kabisa. Shukrani sana. Na jina lake ni hili, limeandikwa kweli, ni kadi hai. Shukrani sana.
Mpaka 2000 na ngapi? Mpaka 2000 na ngapi? Na 16.
Nimelipiwa yeye na nimelipiwa tarehe 24 mwezi wa 10 2016. Kwa ni kadi. Naomba huko viongozi wajiandae hiyo nyingine.
Bado kwanza we, mbona una haraka?
Bado sawa. Ukabidhi nasema tutarudi na kukabidhi.
Kwa hiyo nadhani nikiongea vitu vingi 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 nitakuwa naharibu mpangilio mzima. Naomba kidogo. Yes, thank you. Nadhani nikiongea vitu vingi sana nitakuwa naharibu mpangilio mzima wa kile ambacho nilikuwa nataka kukifanya leo. Nilikuwa tunataka niwatoeni kwenye zile fununu fununu ambazo mmekuwa mkisikia. Kama mmesikia fununu na mlikuwa mnataka assurance, basi leo nimewapeni assurance. Kweli nimehama Chama cha Mapinduzi. Na sasa hivi sio tena mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. I am a proud CHADEMA member. Asanteni sana.
Mbona mnaumbea?
Mama, usiongee sana.
Mnanisubiri? Kwa muda mrefu waandishi wa habari wengi mlikuwa mnasema mnasubiri nitoe mapovu. Mimi huwa sitoi mapovu. Kuna gazeti liliandika Mama Sepetu yuko kimya, mwanae yuko ndani, hajatoa mapovu. No, mimi huwa sishindani. Na wengi mara nyingi mlikuwa mnataka niongee, mnanifuata. Niliwaambia bado sina muda wa kuongea, muda utafika. Mmenipigia simu, mmekuja nyumbani niongee. Sikutaka kuongea, nilikuwa na sababu zangu nyingi. Unaambiwa siku zote uchungu wa mwana haujua mzazi peke yake. Nimesafa, nimehangaika mwanangu alivyowekwa ndani na Mheshimiwa Makonda. Kashtumiwa anavuta madawa ya kulevya, anauza madawa ya kulevya. Hakuzungumza yeye, mimi sasa ndo nguli nazungumza. Muuza madawa ya kulevya anakaa hivi?
Kwanza zile siku 7 alizowekwa, nafikiri sasa hivi tungemtoa kule, yuko hoi mahututi, anataka apewe tu. Wanasema nini sijui simu Arosto, umenielewa?
Arosto.
Lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi sikumuona mtu hata mmoja kuja kusema kwamba kuulizia na hata kunipa pole. Kuna viongozi watatu tu ndo walionipigia simu na kuniuliza, Mama Sepetu, tatizo ni nini? Nikaambia mimi hapa nilipo sijui tatizo ni nini, lakini mwanangu amedhalilishwa, ameteswa, mpaka usiku walikuwa wanafuatwa na Makonda mle ndani, wako Central, wanafuatwa usiku wa manane. Huyu ambaye ana visa naye, visa hatuvisemi leo, hatuvisemi leo. Huyu ambaye alikuwa anamfanyia kazi Makonda zinatoka kwenye mitandao, kamfanyia kazi Makonda, fanya hivi fanya hivi, rusha ili nionekane mimi nimefanya kazi hizi, lakini kumbe alikuwa anamtuma mvuta unga. Bado alichoongea cha ukweli bado anawekwa. Haki za binadamu hazikuzingatiwa. Mtu hata kama una makosa, wapo wanaoua wanawekewa dhamana, lakini dhamana kwake ilikuwa ni shida, ilikuwa ni shida.
Sana.
Sasa ninachosema, huu ni wakati wa kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi hapa cheo changu nilikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Nzasa. Kwenye kampeni za 2015 tawi langu lilikuwa la kwanza kuwa na kura nyingi katika matawi 9 ya kata ya Kijitonyama. Chini ya uongozi wangu mimi nimeshika nyadhifa nyingi ndogo ndogo ndani ya tawi hili, lakini kulingana na yale yaliyonikwaza nikiwa kama mama, Wema amedhalilishwa, Wema amekuwa midomoni mwa watu. Watu wengi hawataki kufunguka, wanaugulia ndani, wengi sana. Lakini hatuendi hivyo, hatuendi hivyo. Tukiwa wanachama, nchi hii ni yetu, sisi ni Watanzania, lakini tumebanwa, tuko kwenye kitanzi. Hakuna mtu ambaye ana freedom ya kuzungumza yanayotusibu. Lakini mimi nikiwa kama mama na uchungu, nimeamua, nimesema siwezi kuteswa nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mwanangu hawezi kudhalilishwa akiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ametembea Tanzania hii, nafikiri nyinyi mashahidi, nyinyi waandishi wa habari, uongo kweli? Mbona mmenyamaza kimya? Hajatembea kunadi Chama cha Mapinduzi? Nauliza waandishi wa habari kwa sababu nyinyi wa Mbeya. Leo haya ninayozungumza, baadaye mtazungumza mengine. Sasa ninachotaka kusema, jamani, Chama cha Mapinduzi mimi sasa basi, kulingana na hali halisi ilivyotokea, tumedhalilishwa vya kutosha, tumenyanyaswa vya kutosha. Sasa hivi basi, sasa hivi basi, na sasa hivi nitatembea Tanzania nzima kukinadi chama cha CHADEMA, na nina uwezo, nafikiri Nzasa wanajua, everybody knows me, ndani nikiwa ndani ya chama huwa na fight, mnajua, unaelewa? Sasa najua nitafanya nini sasa hivi nikiwa ndani ya CHADEMA. Peoples, nakabidhi kadi yangu rasmi. Tatizo ni kwamba sijui hamjatuandalia kadi zetu na nyie.
Nimeambiwa mnakabidhiwa na mwenyekiti. Leo napokea.
Mimi kadi yangu mwisho nilikatia ilikuwa hai mpaka 2018. Huwa napenda niwe hai, nionekane mwanachama hai wa Chama cha Mapinduzi.
Sasa baada ya kusema hayo machache, tusiweze kupotezeana muda na nyinyi siwapotezee muda kwa muda mrefu. Nasema asanteni sana, povu langu nimelitoa. Msinifuate tena, msinipigie simu. Yale ambayo mlikuwa mnataka myapate nimewapa leo. Simu zenu sizitaki tena.
Shukrani sana. Peoples. Tumepokea kadi yake, amekabidhi kwa mjumbe wa kamati kuu CHADEMA. Tuseme tu kwamba nao watakabidhiwa kadi ya CHADEMA na mwenyekiti kwa heshima hiyo tu mama.
Naomba mwenye swali kwa utaratibu, kwa sababu huwa mnakuja kama nge, sitaki. Kwa utaratibu ulizeni maswali yenu, lakini msiulize. Sisi tumesema tunakitumikia CHADEMA, namna gani tunafanya tunajua. Mimi ni nyuma nina watu 5,000 nyuma yangu na watu 5,000, na nyumbani kwetu nimepiga simu wote wanarudisha kadi Singida. Mimi ni mwenyeji wa Singida, umenielewa? Familia yangu yote, baba ametuacha tuko watoto wajukuu, baba marehemu babangu ametuacha tuko 72. Hebu angalia na hao walio nyuma, tuna ukoo kama nge. Sasa wote leo nimewaambia niko CHADEMA, wakasema na sisi tunaingia CHADEMA.